Uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Tuanze moja kwa moja. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye familia yako?
Katika familia yangu mtoto wangu alikuwa anaumwa na uchungu. Nikaona serikali ya government ni nzuri, nikampeleka Mnazi Mmoja kwenda kujifungua. Kliniki alianza hapo mpaka kujifungua. Wakati tumempeleka, tulimpeleka alfajiri. Alivyoingizwa kule ndani, dokta akamuona kwamba amechelewa na nini na uchungu, akabidi amtie operation haraka haraka kwa sababu mtoto alikuwa ashaanza kuchoka. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu akajalia mtoto yule akatoka salama. Alipotoka salama na dokta akamwambia uko salama na mtoto wako yuko salama, akamchukua, akamuandaa, akamfanyia kila kitu, akamuingiza kwenye chumba cha wazazi. Walipomuingiza chumba cha wazazi, walioingia manesi wa asubuhi wakaanza kuangalia wagonjwa wote mpaka kufika kwake, akaanza kumwambia wewe mbona unahema hivyo? Hapana, wewe utakuwa una corona.
Hiyo ni siku moja baada ya kujifungua.
Siku ya pili. Siku ya pili alikwenda siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili sasa odini kule. Ndio akamwambia wewe mbona unahema hivyo, utakuwa una corona.
Ilikuwa ni tarehe ngapi?
Ilikuwa ni tarehe 26. Siku tulompeleka ni tarehe 25. Baada ya kumwambia vile, wakamchukua wakamhamisha kwenye chumba cha peke yake. Baada ya kumhamisha kwenye chumba cha peke yake, ikawa sisi haturuhusiwi kuingia wala mtu yote haingii huko. Mzazi yule amezaa na operation. Mtoto ana usingizi, amechoka. Mtoto alikuwa analia, anataka chakula. Maziwa hayatoki kutokamana na dawa zile alizotumia. Akikamua maziwa hayatoki. Sisi anashindwa kutuambia kwa sababu kwa alikowekwa hatumuoni.
Alikuwa amejifungua mtoto wa kike wa kiume?
Alijifungua mtoto wa kiume. Siku ya pili nikaja tena pale. Ukifika unaandika kikaratasi, unampa nesi chakula, ukimuuliza vipi anakwambia wako salama. Lakini kuna kidirisha iko kwa juu anatuchungulia. Ninamuuliza nini, namuona analia tu. Ninamuuliza nini, sauti haitoki.
Hiyo baada ya kukaa kwa muda gani?
Siku ya tatu.
Ndani akiwa amekaa siku tatu.
Ndani akiwa amekaa siku tatu amefungiwa.
Bila kula chochote.
Yeye chakula chake cha kwake yeye kinaikwa mlangoni anakichukua.
Kama mtu ambaye yuko mahabusu.
Lakini mtoto ndo chakula chake hamna, maana sisi tulijua maziwa yanatoka.
Sasa yeye alikuwa waambii madaktari labda au manesi kwamba mbona hamumpi mtoto maziwa yatoki, kwa hiyo wafanye labda namna apate chakula cha mtoto.
Aliwafuata manesi akiwa analia. Nesi, mwanangu chakula hamna katika kule ambako kuna sehemu ambako anakaa.
Sasa alikuwa mfungiwa.
Mlango yani mlango wake ulikuwa haujafungwa, umerudishwa. Wakati anawafuata manesi, maana mlango wake anatoka tu kuruhusiwa kwenda chooni na kurudi ndani. Kwa sababu kuna mgambo anawalinda. Ndio maana huwezi kuteremka chini. Na wala sisi pia mgambo wale wanalinda hatuwezi kupanda juu kutokamana na ugonjwa wa corona. Kwa hiyo yule akawa anakwenda kule kwa manesi kuambia, anamwambia rudi huko huko, rudi huko huko, wewe huruhusi kufika huko. Akiwafuata tena manesi, mtoto wangu kalegea, nesi anamwambia subiri subiri nakuja huko huko. Hawendi. Akamibidi amuite msichana mmoja. Alipomuita yule msichana akamueleza, anataka kumueleza, nesi akamuita wewe huko huko baioda huko. Usifike huko, rudi huko.
Wakati huo alikuwa ana simu mkononi, labda hata wapigie nyinyi awape taarifa zinazoendelea.
Simu haziruhusiwi. Simu kule haziruhusiwi kabisa. Kwa hiyo tulijaribu kufanya utafiti tu kumtilia simu kwenye chakula, simu ile ikawa imeisha chaji.
Sasa mlekaje simu kwenye chakula?
Tuliweka simu kwenye mfuko ambao tumeweka chakula. Tumeweka kikontena cha chakula, tukaweka na kwa ajili ya mawasiliano. Lakini simu ile kufika kule juu alitumia kama siku ngapi tu, simu ile ikaisha chaji. Maana chaji yake ilikuwa haikai.
Sasa wakati anaitumia ile simu, kwa nini hakuambia kuhusiana na chakula cha mtoto?
Alimwambia baba mtu kuhusu maziwa ya mtoto. Akamwambia lakini kama maziwa kwake hayatoki. Alimwambia tu niletee maziwa. Baba mtu alipokuja akasema kule nimeambiwa maziwa hayawezi kuingia mpaka mganga mkuu aruhusu.
Na wakati amekaa muda wote hajafanyiwa vipimo vya kuhakikisha kama ana corona au hana.
Alipimwa kipimo cha corona siku ile ile alioambiwa kwamba atakuja mtu wa corona, akaja mtu wa corona akampima, majibu akakaa mpaka siku 5. Alipokufa mtoto ndo akajibiwa kwamba mtoto amefariki na wewe hauna corona.
Kwa maana yake amekaa ndani kwa siku 5.
Alikaa ndani kwa siku 5. Siku ya 5 ile mtoto alilia, siku ya 4 mtoto alilia sana usiku. Asubuhi yake mimi mlinzi akanambia jana mtoto alilia sana, wakati yeye ananiambia kwa juu, mama mtoto amelia sana, mama niletee maziwa. Nikamwambia basi subiri nikakuchukulie maziwa. Kidogo akaingia dokta mwanamme. Anaingia dokta mwanamme, nikamfuata kwenye gari yake. Nikamwambia dokta, nakuomba nisaidie mwanangu atoke, amekaa leo siku ya 5.
Nisaidie. Akanambia subiri mpaka nifike ndani nipate ratiba za humo ndani. Yule dokta hajatoka tena, ikabidi mimi nikimbie nyumbani kufuata chakula na maziwa. Mpaka nafika pale saa 6 mchana, nampa dokta chakula, ananiambia subiri. Nikimpa dokta chakula ananiambia subiri. Nikamwambia yule ndugu yangu hapa atakuwa pana matatizo yale yale nilokuwa nina wasiwasi nayo, kwa sababu naona hawatolewi mpaka tatizo litakuwa limetokea. Kukaa kidogo nikabidi napigiwa simu na nesi. Wewe ndo mzazi wa Uba Rashid? Nikamwambia ndiyo. Panda huko juu, pita kwa huko kwenye ngazi. Nikapita kwa kwenye ngazi, nikapanda juu. Nilipofika juu wakawa kwa manesi wawili, mmoja anamwambia mwenzake mwambie wewe, mwingine anamwambia mwenzake mwambie wewe, mwingine anamwambia mwenzake mwambie wewe. Nikamwambia niambieni tu, nimekubali mimi lolote litakalotokea mipango ya Allah. Wakasema Uba Rashid maziwa yake yalikuwa hayatoki, mtoto alikosa chakula, kwa nini hamkumletea maziwa? Nikamwambia nesi, kwa nini usinipigie simu? Akasema namba yako mimi sina. Nikamwambia mbona leo umenipigia? Akaniambia nimeghafilika. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mtoto amefariki. Nikamwambia sawa. Basi wakatukabidhi mtoto. Nikamfuata mwanangu pale, nikamchukua, tukateremka chini. Anasema mama, mwisho leo, jana nambembeleza nesi. Namwambia nesi nisaidie mwanangu huyu amechoka. Anaambia rudi huko huko na utalia sana. Kwa hiyo akarudi na mtoto kule kule kwenye chumba chake alichowekwa. Akatoka tena akasema sijachoka. Namfuata tena nesi, maana mtoto kashaanza kulegea, macho ameshachoka. Nesi nisaidie. Akasema mlaze hapo kwenye ubao. Akamlaza mtoto kwenye ubao. Ye kile kichanga, tumbo likawa limemkata lile la uchungu, akabidi akimbie chooni. Ngoja niende chooni. Akakimbia chooni, kwenda chooni mpaka kurudi, akaambiwa kaa hapo chini. Akaambia samahani, majibu yako ya corona amekuja, uko vizuri, hauna corona, lakini mtoto amefariki. Akasema sawa, akachukua mikono yake akaikumbatia hivi. Asema mama, nikaondoka zangu ninalia tu, nikashukuru Mungu. Kwa hiyo ikabidi arudi kwenye chumba chake kule, achukue virago vyake, na mimi nami ndo nimepanda juu pale, nikakabidhiwa maiti yangu, nikachukua na mabegi yetu, tukateremka chini, tukampata msamaria mwema akasema pandeni humu na cheti chetu cha kifo kile, kibali cha kifo. Tukaingia ndani ya gari, tukarudi zetu Magomeni. Hapo nje ya nyumba yetu pana msikiti, nikamuita ustazi, nikamkabidhi yule maiti, nikamkabidhi na pesa za vifaa za kuzikia. Basi mashtaka akasomewa pale, akaswaliwa, akaenda akazikwa hapo jirani yetu.
Poleni sana.
Twashukuru, mtihani mzito sana umenikuta mimi. Mtihani mzito umenikuta mimi, lakini nimemwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu wao ni viumbe, sote tumeumbwa na Allah. Na serikali naomba mtusaidie, tunapata shida sisi. Mimi mjukuu wangu amekufa kwa sababu ya njaa tu. Afadhali angekufa kwa malaria, hata afadhali ningeambiwa na corona ningejua ni mipango ya Allah, lakini riziki ndo mjukuu wangu alioikosa katika hii dunia. Ndio maana nimesikia uchungu, nimeamua kujitoa ili niwaeleze sisi wa Tanzania mtuone tunavyonyanyasika na manesi wetu hawa. Madokta wako vizuri kabisa wanaume, lakini hawa wanawake ndio wana roho mbaya. Naomba mkae nao chini mzungumze nao. Shapoa.
Mmekutana na mtihani mzito sana mama.
Nimekutana na mtihani mzito sana. Maana mtoto wa kike nilimkuta midomo imekauka, amevimba kwa sababu hajui maana operation ni nini. Ni uzazi wake wa kwanza, ana miaka 22. Anamwambia, ha, we mtu mzima wewe hujielewi. Nesi wanamwambia, anamwambia mimi sio mkubwa, mimi nina miaka 22. Baada ya mtoto kufa anamwambia kumbe huyu bado mdogo sana, hata hajui mtoto alokufa. Wakati amewapelekea yule mtoto, anavyoonekana kawapelekea yule mtoto amechoka kabisa. Au ameshakufa, maana hata hatuelewi. Asema nesi alikuja tu kumchoma mtoto sindano mbili sijui. Nikamwambia kwa nini anamchoma sindano wakati mtoto chakula alikuwa hali? Sindano peke yake zinatumia damu, hata na damu itatoka wapi kama yeye hali? Mpaka mtoto amefariki. Tumeomba chini, mimi napiga kelele nalia pale hospitali chini, sijui niende wapi, sijui nifanye nini, mwanangu yuko juu namuona analia kamshikilia mtoto mikononi, lakini sijui kama mtoto anateketea na njaa.
Labda kwa upande wa baba yake sasa, wakati hiyo hali inaendelea na wewe mama, si ndio, mlikaa mkajaribu labda kwenda hata sehemu nyingineyo ya kwenda kutoa hizi taarifa maybe kwenye serikali nyingineyo waweze kuwasaidia labda kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu haiwezekani mtoto anakaa siku 5 chakula hakuna mpaka anakuja kufariki kwa sababu ya kukosa chakula.
Mimi nitamani niende kwa watu wa serikali yoyote, lakini nikaambiwa wakubwa wengi hawaonekani kutokamana na tatizo la corona. Ndio watu walivyokuwa wakiniambia. Basi nikabidi tu nirudi zangu nyumbani.
Nichukue maziwa, nichukue na chupa ya maji, nichukue na kinyonyo, niende pale nikajaribu kuomba kwa mara ya mwisho. Kufika pale ndo tumekuta mtoto tayari ameshafariki. Mtoto amekufa njaa kwa muda wa siku 5. Maana alikuwa anatapatapa, anavuta ziwa la mamake, alitoki maziwa mpaka anafunga, anafanya kama mkubwa vile. Mpaka mwisho akawa amechoka kabisa. Anamuita nesi, nisaidie. Nesi anamwambia na utalia sana. Hilo ndo kauli yake alikuwa akimwambia huyo nesi.
Kama vile mtu ambaye amemkosea.
Mpaka mimi nikamwambia. Alafu anamwambia yule mgambo, usiende huko, usisafishe. Ndio siku tushamaliza ile ya mwisho. Usisafishe, anamwambia yule mwanangu, anasema mama mimi namsikia anamwambia yule mgambo. Huko baioda huko kuko baioda huko. Mimi sijui neno baioda maana yake ni nini. Kama wangekuwa wamejua kwamba mtu wamemuhisi yeye ana corona, wangenikabidhi mimi mjukuu wangu. Lakini wamemwacha yule mjukuu wangu mpaka ameteketea kwa sababu ya chakula, wakamwacha yule mzazi ndani, wakanikabidhi mimi mtoto nikaondoka naye. Majibu yangekuja kwa sababu jibu la corona ni la siku 5. Mimi naomba niulize, jibu la corona ni la siku 5. Maana nina ndugu yangu huyu hapa alipimwa corona Ubungo siku moja tu, akanambia nilivyoingia kutoka Tanga ni tulipimwa corona na muda huo tukapewa majibu. Ye amekaa siku 5 ndo anapewa jibu la corona wakati mtoto ameshafariki.
Poleni sana.
Shapoa ndugu yangu.
Lakini kitu kingine ambacho nataka kujua, umesema kwamba wanaume hawana tatizo kabisa. Kwa nini kuhangaika kuwaomba labda wale wanaume ili waweze kusaidia labda kucheki kule kinachoendelea, japo hata kumpelekea chakula?
Madokta wanaume kuwapata ni kazi sana pale mnaneno Mnazi Mmoja. Maana katika kwenda kwangu pale nilikuwa nakutana na manesi wanawake watupu. Madokta mwanamume nilikutana naye kwa mara ya mwisho siku moja tu, na anavyoonekana alikuwa busy sana kwa kazi. Nilifanya kumuomba tu, dokta nisaidie tu mwanangu ateremke, atoke, umumpe discharge atoke. Analia yule kule juu, analia sana, msaidie. Akanambia ngoja niingie ndani nijue ratiba za ndani. Yani mpaka ingie ndani acheki walokuwa wazazi wako salama, kila kitu, hawana matatizo, ndo awatoe. Alivyoingia ndani, mimi ndo yule dokta sijaonana naye tena mwanamume. Lakini mwenyewe anakuambia mama, madokta wanaume wamenisaidia hata katika kunizalisha, walikuwa wananibembeleza sana, na hata mtoto alipotoka salama akaniambia umemwona mtoto wako wa kiume, umemwona yuko salama, wewe dume lako hili, wanamchekesha chekesha. Lakini anakuambia manesi wanawake, mama, sikutegemea kama wana roho mbaya vile. Ama mama wale manesi wanawake hawana watoto? Mpaka mtoto wangu amefariki, maana mtoto wangu amefariki mama, mtoto wangu alikuwa mzuri, mtoto wangu alikuwa na macho mazuri mama, mpaka yani mtoto analia, mtoto amekauka midomo, anamwangalia mwanae maiti imelala, anaifunua tena, amini kama kafa.
Mpaka anafariki ilikuwa yuko naye pale pale.
Mpaka anafariki yeye alimpa nesi tu mtoto akaenda chooni kwa sababu alikuwa mtoto ameshachoka sana. Akampa nesi, tumbo likawa lina mkate la kuharisha, akasema ngoja nde chooni mama, maana sijui sasa ni tumbo la uchungu ala sijui ni tumbo la nini. Akasema mama, tumbo lilikuwa linanikata, nikaomba niende chooni, nikamwachia nesi mtoto. Nilivyorudi nesi ndo akanipa majibu, mtoto amefariki, lakini umepimwa hauna corona.
Labda neno lako wewe kwa ajili ya serikali yako na kitu gani ambacho ulikuwa unashauri kwa nafasi yako kama mama ambaye mwanao amejifungua alafu mwisho wa siku mtoto amepotea kizembezembe tu kwa sababu ya kukosa chakula, ukizingatia mlikuwa mna uwezo wa kufanya hivyo vote?
Mimi ningeshauri serikali watusaidie sana. Watusaidie kwa sababu hawa manesi wanatunyanyasa sisi. Wanatunyanyasa sana. Na nisiwezi kusema mtu aachishwe kazi kwa ajili yangu mimi. Mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Najua Mwenyezi Mungu ndo hakimu rahimu. Mimi nafunga na naswali namuomba Mwenyezi Mungu. Na nitamuomba Mwenyezi Mungu kama yule mtoto aliwakosea basi wao watafanikiwa katika maisha yao. Lakini kama yule mtoto hakuwakosea basi Mwenyezi Mungu atapitisha hukumu yake. Isipokuwa naomba serikali watusaidie sana kuwaeka chini na kukaa nao, kuzungumza nao. Wawe na upendo na binadamu wenzao. Yule ni malaika, hajawakosea wao. Wangemchukua maziwa hospitali, mbona hospitali nyingine wanatoa maziwa? Watu wote wanakuambia hospitali zote zina maziwa za serikali. Wameshindwa kumpa maziwa, wangemtia hata glucose ya drip la glucose akapata nguvu mtoto. Wameshindwa hivyo, wameshindwa kila kitu. Wanamuogopa mtoto corona corona. Wakati mwenyewe anakwambia siku ya tatu alikuja dokta mwanamke akamwambia, Uba, hongera sana. Yeye akajiuliza hongera ya nini? Asema sikumuuliza hongera ya nini kwa sababu nilikuwa nimetupwa kule, chumba changu hakifagiliwi wala hakina na nini na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nikawa namwangalia tu. Ina maana mama majibu yangu ya corona alikuwa pale ameshakuja siku ya tatu, lakini alikaa mpaka siku 5.
Au labda aliwakosea wale wakati wa amefikishwa pale.
Kwa yeye kuwakosea hajawakosea, labda mimi ndo niliwakosea wale manesi. Siku ya kwanza nilivyofika pale, nilivyokabidhi mtoto nikaondoka. Mchana wake siku ya pili ambayo ni Jumapili, alikuja ndugu yangu kuleta chakula. Alivyoleta chakula akaambiwa Unatakana ulipie hapa hospitali 85,000. Akawa yule.